Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mbele yenu hapa ni vijana wa UVccm kata ya Balangdalalu. Kwa niaba yao tuko hapa leo kwa sababu ya swala moja tu ambalo tumeweza kukutania, na swala hilo ni moja. Tutaendelea kuelekezana namna ambavyo tumekusanyika na tumekuwepo hapa kwa sababu gani. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Kata wa Chama cha Mapinduzi Mwenezi, Mheshimiwa diwani wa kata na diwani wa viti maalum, waheshimiwa viongozi kutoka ngazi ya wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kuzingatia itifaki hiyo, leo tupo hapa kwa jambo moja, kukabidhi serikali ya kijiji cha Balangdalalu chombo maalum ya kunawia mikono, kuungana na serikali yetu kupambana na maambukizi ya Corona nchini. Tunatambua na tunasikia kwamba ugonjwa wa Corona katika nchi yetu umeingia, na kwa maelekezo ya Wizara ya Afya ni tuweze kununua ndoo kwa ajili ya kunawia mikono, kusafisha mikono yetu, lakini pia kuvaa hizi mask kwa ajili ya kukinga maeneo nyeti ya midomo yetu na pua zetu, kwa maana inaweza kusababisha maambukizi. Kwa hiyo kila mmoja unapomuona hapa amevaa ni kwa sababu ya maelekezo ya Wizara ya Afya. Kutokana na hayo, vijana wa Chama cha Mapinduzi wameona vyema kuleta chombo hiki hapa kama kuunga mkono serikali kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huu mbaya wa Corona. Kwanza nichukue fursa hii kutambua juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli na Wizara ya Afya kwa kuendelea kutupa imani ya kushinda Corona kwa kuchukua tahadhari ya kuepuka misongamano, kunawa mikono mara kwa mara na hata kumwomba Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutuhamasisha kuomba Mungu zaidi na pia kuchukua tahadhari kwa maelekezo ya Wizara ya Afya ili tuweze kunawa mikono yetu, tuweze kuwa salama katika hali tunayokumbana nayo ya ugonjwa wa Corona. Ndugu viongozi wote na wananchi waliopo leo, tumejitokeza hadharani jumuiya ya vijana wa UVccm kukabidhi chombo kimoja cha kunawia kwa serikali ya kijiji ili kuhamasisha vijana na wananchi wote kunawa mikono mara kwa mara, kujikinga na maambukizi hayo ya Corona kama maelekezo ya Wizara ya Afya inavyoelekeza. Kwa hiyo tunasema hivyo kwamba vyombo hivi ni vichache, havipatikani kwa urahisi, ni kwa gharama. Lakini jumuiya hii imeweza kukutana kwa ajili ya kuweza kusaidia angalau chombo moja kwa mazingira ambayo watu wengi wanakutania, ili waweze kunawa mara kwa mara kama maelekezo haya ya Wizara ya Afya inavyoelekeza. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza vijana wote wa CCM walijitokeza kuunga mkono juhudi za serikali kwa mchango yao ya hali na mali. Chombo hiki hadi kufika hapa imegharimu fedha na kuchangiwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi, bila kumsahau mzee wetu Abrahamu kwa moyo wake wa kujitolea maji bure kuunga mkono juhudi za vijana mwezi mzima siku 30, hata kuendelea kama hali itazidi kuwa mbaya. Lakini sisi tunasema hatutaendelea kuwa na hali mbaya. Tuna matumaini mazuri kwamba tunapoendelea huko mbele Mungu atatusaidia na tutavuka salama. Naomba nitoe maelekezo machache kwa serikali ya kijiji. Jumuiya ya vijana ina kauli mbiu isemayo mikono safi Balangdalalu salama. Jikinge Mkinge na mwenzako. Ndivyo maandishi haya yanavyosomeka hapa kwamba jikinge, mikono safi Balangdalalu salama. Jikinge, jikinge na mkinge na mwenzako. UVccm Balangdalalu. Kwa maana hiyo basi naomba tuchukue tahadhari hivyo kama ambavyo tumetoa hiyo chombo kwa ajili ya kuwakinga wenzetu na pia kukinga nafsi zetu wenyewe. Kwa hiyo chombo hiki iko kwa ajili ya hiyo. Kwa maelekezo ya Wizara ya Afya tumezingatia kwa namna hiyo. Mapendekezo yetu, chombo hiki cha kunawia mikono kama jumuiya tumependekeza kuweka maeneo yale ya stendi ambapo watu wengi wanakutania wakati wa kupanda gari na wakati wa kushuka, waweze kuweza kunawa na kuzingatia maelekezo haya kama tulivyoelekeza. Pia serikali waweke watu maalum kwa ajili ya kusimamia chombo hichi na kuhifadhi ifikapo jioni kwa usalama zaidi. Kwa maana ya kwamba tumepewa maji bure na ndoo imetolewa na jumuiya ya vijana ya CCM. Kwa hiyo mtaweka pale, wale watu wachache watakaokuwa wameteuliwa wataweza kuitunza chombo hiki na kuweza kuihifadhi wakati wa jioni. Ombi letu sisi jumuiya ya vijana wa CCM, kama inavyofanyika leo hivi kwa kijiji hiki, tunatumai kuendelea na moyo huo kuhamasisha na vijiji vingine ndani ya kata hii kuweza kufikia malengo mazuri ya Wizara ya Afya. Pia tunaomba na tunatoa rai kwa viongozi wetu wa dini zote kama Mheshimiwa Rais Magufuli anavyosema na kwamba anavyohamasisha kwamba tuombe Mungu zaidi ili kwamba Mungu atunusuru na hali hii na janga hili la Corona, na Mungu atatuvusha. Asanteni sana, niwaombe sana tuzingatie maelekezo haya ili kwamba wananchi wetu waweze kupata kunusurika na hali ambayo tunaendelea nayo. Ni janga ambalo linatisha na tunasikia hata duniani inavyoendelea kutisha, lakini kwetu sisi Mungu wetu bado anatusaidia kwa tunavyosikia kwenye vyombo vya habari, maambukizi yanaendelea kuwepo, lakini sio kwa kasi vile tunavyofikiria. Kwa hiyo niwashukuru sana, niombe tu serikali ya kijiji tuweze kukabidhi chombo hicho moja kwa moja, alafu tutaendelea na utaratibu mwingine unaofuata.
Pongeze sana vijana kwa sababu wazo tu la kubuni kufanya hivi ni mali tosha kabla ya rasilimali zingine. Lakini pia walisema ni vizuri sana ukawa na rasilimali watu. Baada ya rasilimali watu, baada inaweza baadaye ikazaa rasilimali pesa na kadhalika. Lakini pia muda ni mali kuliko fedha, na muda ni fedha. Na pia niwashukuru kwa kubuni kuweka chombo hiki makao makuu ya kata Balangdalalu na tarafa ya Balangdalalu, kwa sababu hapa pana makutano mengi, kuna mikusanyiko isiyo rasmi mingi, na kwa kubuni kwenu hivyo mtakuwa mmewaokoa maisha ya Watanzania. Nisiseme mengi sana kwa sababu wenzangu washatangulia kusema. Mmetupa msaada. Hili lilitakiwa serikali labda iwajibike kufanya hivyo.
CCM mpya, Tanzania mpya, UVccm mpya, kulinda na kujenga ujamaa. Tukutane kazini. Viva vijana, viva!